Yani mambo fulani hivi ambayo watu hushindwa kuzingatia ukiwa katika umri fulani, lakini ili uweze kupambana na maisha na uweze kuishi unavyoweza kujenga future yako ni pale unapokuwa unaendana na mwendo na muda ambavyo unaenda. Mara nyingi watu wengi hushindwa kupambana na muda na pia hujisahau kuzingatia vile vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe kwenye maisha. Lakini kuna mambo muhimu ambayo kama binadamu unatakiwa uyafanye, na kama mtu ambaye umri wako unaanzia miaka 30 unatakiwa ufanye. Kama umri wako unaanzia miaka 30 unatakiwa kufanya mambo machache ambayo yanaweza yakakusaidia katika maisha. Sasa kabla tujaendelea na stori zetu nyingi na zinazohusu utamaduni na kujifunza mambo mbalimbali, basi unaweza kubonyeza subscribe kwenye chaneli yetu. Mambo muhimu ya kufuatilia ukiwa na miaka 50 au chini ya 50, tuanzie miaka 30, ambayo miaka 30 ndo mtu anaanzaga kujitambua na kufanya mambo yake muhimu katika maisha kwa ajili ya kujenga familia na maisha yake ya baadaye. Ukifikisha miaka 30, fanya mambo haya manne bila kujuta maishani. Tenga muda kukaa peke yako. Watu wengi hukimbia upweke, lakini ndani ya ukimya ndipo sauti ya ndani hukua. Watu wengi hufikiria labda akiwa mpweke anaweza kufikia hatua ambayo ye mwenyewe anaweza kufanya mambo ambayo hayapo, lakini na watu wengine pia wakiwa katika upweke anaweza kufikiria kukata tamaa katika maisha, lakini ukitumia vizuri ukimya huo utakujengea sauti ya ndani ambayo hukua kutokana na ukimya ambao unakuwa nao. Manake unakuwa unafikiria zaidi. Kitaalamu, ukikaa peke yako mara kwa mara huongeza clarity, yani akili kujielewa na emotional balance. Unaona, unaweza kutengeneza mazingira ambayo yanakutengezea maisha yako ya baadaye kutokana na kwamba unakuwa umekaa kimya kwa muda mrefu na unafikiria vitu vingi. Huongeza ubunifu na maamuzi ya kina kuliko kelele za umati. Unapokuwa katika umati unakuwa unasikia kelele nyingi. Ndiyo maana tunasema miluzi mingi hupoteza mbwa. We unafikiri ni kwa nini walisema miluzi mingi hupoteza mbwa? Ni kwa sababu unapokuwa katika watu wengi, kelele nyingi hupelekea unajikuta umekuwa na mambo mengi ya kusikiliza. Lakini kitu kingine cha pili, amini njia yako. Unatakiwa uamini njia yako ile unayoifikiria. Usipende kuamini njia wanazotumia wengine, kwa sababu mtu mwingine anatumia ile njia, huwezi jua ni kwa jinsi gani ameanza kuitengeneza hadi amefika pale. Si kila imani ya wengi ni sahihi. Usifate tu imani za wengi kama kasuku, kwa sababu inafika mahali unaweza kufata imani ya huyu, imani ya huyu, imani ya huyu bila kujua ni jinsi gani ananufaika na ile amani. Kwa ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukijue katika maisha yako. Milango mingi ya mafanikio hufunguliwa na wale waliothubutu kufikiri tofauti. Ukifikiri tofauti na watu wengine inakuwa ni rahisi sana. Na ukija kwenye mambo ya saikolojia, neuroplasticity hujengwa zaidi unapothubutu kubadili mtazamo wa kujiamini. Ukijiamini ndipo mafanikio yako utayapata. Kuwa na chanzo kingine cha kipato mbali na ajira. Ukiwa na miaka 30 na kuendelea, hili ni jambo la msingi. Tengeneza vipato na njia za vipato nyingi ili uweze kusustain na Kimu katika maisha yako, lakini ukitengeneza njia chache na ukiwa na siku chache za kufanya kazi zako, unaweza usifanikiwe. Ajira ni hatari ikiwa ndiyo tumaini pekee katika maisha yako. Ukiwa na biashara au hustle pembeni, utakuwa huru zaidi kiakili na kifedha, kwa sababu itakusaidia usiwe na mawazo mengi ya kufanya mambo mengine. Watafiti wamebaini kuwa watu wenye multiple income streams huwa na stress chache na uhuru mkubwa wa akili. Hiyo nakwambia, unapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, unakuwa na uhuru wa kufanya mambo mengi na unakuwa na stress kidogo, tofauti na mtu mmoja anayetegemea mshahara. Ina maana bila mshahara hawezi kuishi kabisa, na ile inaweza kumpelekea akapata matatizo ya kiafya ya akili. Ruhusu moyo wako kupenda tena. Baada ya miaka mingi ya kuumia au kukata tamaa, bado mapenzi ni kiungo cha kina. Kwa hiyo unatakiwa upende, lakini kwa akili, kwa sababu umri wako utakuwa umekuwa wa kiutu uzima ambao, lakini sasa unapofikia miaka 30 na kuendelea, unapenda kwa akili iliyokomaa, sio tamaa tena. Unaona bwana. Kwa hivyo ni vitu vinne vya msingi ambavyo unaweza kuwa navyo katika maisha na usiweze kuishi maisha ya stress kabisa. Mapenzi ya kweli huimarisha oxytocin, homoni ya kuaminiana, huongeza afya ya akili ya mwili. Umefika miaka 30, usilale na ndoto, tenda ndoto. Umefika miaka 30 na kuendelea, fanya jambo ambalo litakupelekea wewe unufaike katika maisha yako. Usije ukakata tamaa, usije ukaona upweke ni kama ni kitu ambacho kinakuchosha katika maisha. No, upweke ni moja ya kitu ambacho unaweza kukitumia kutengeneza mambo mengi ambayo yanaweza kukuzalishia income kubwa katika maisha yako, ambayo mwisho wa siku utakuja unufaike na kile ulichokuwa unakifikiria kwa utulivu. Usipende kukaa muda mwingi kwenye umati wa watu na makelele, inaweza kukupotezea kabisa fikra. E bwana, kwa leo nimekupa hizo nondo chache ambazo unaweza ukizisikiliza, unaweza ukazitafakari kwa undani zaidi na ukaweza kuzitumia. E bwana, itakusaidia sana. E bwana, emkumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ili uweze kuendelea kupata mafunzo na vitu mbalimbali vinavyopatikana katika chaneli yetu. Asante sana na endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali. Asante.